Mpaka Home, kipindi ambacho kinawatembelea wasanii mbalimbali kujua maisha yao halisi, wanaishi vipi na wana mipango gani na maendeleo gani wamewafanya. Leo tena tupo kwa msanii mkubwa wa kizazi kipya Bongo Flava, I say Ney wa Mitego, big surprise. Tutakwenda kujua anaishi vipi, maisha yake halisi utakwenda kuyajua, kama msanii amefanya vitu gani kwenye maisha yake, lakini nje ya mziki ni vitu gani anaviendesha. E bwana, mambo vipi?
Safi, ni aje?
Safi. Watanzania wanaokutazama wanataka kujua kwanza jina lako, kwa sababu tumefika mahali hapa, lengo kubwa ni kujua maisha ya msanii wa kizazi kipya Ney wa Mitego. Kwanza vipi, tunamkuta
Katoka kidogo.
katoka, wewe nani yake?
Mimi mdogo wake.
Mdogo wake. Ney wa Mitego, lengo kubwa kufika mahali hapa ni kushtukiza, lakini kujua maisha halisi ya msanii Ney wa Mitego. Tunataka tujue anaishi vipi, kwanza anaishi na nani, ameoa, vitu kama hivyo. Wewe kama mdogo wake unaishi naye?
Ndio.
Ney wa Mitego kama Ney wa Mitego tukimzungumzia ni msanii mkubwa Bongo Flava. Amekuwa akizungumziwa sana sana issue za kwamba Ney wa Mitego amejiunga na chama cha Freemason. Kuna ukweli gani kuhusiana na hilo?
Hapo hakuna ukweli wowote, maana hakuna aliyethibitisha. Na kwanza wao wanaongea ni upumbavu tu, hamna kitu kama hicho.
Hamna kitu kama hicho.
Ndio.
Tukikuzungumzia wewe kama wewe unaishi naye hapa, unaishi na shemeji yako au mnaishi wewe na Ney wa Mitego?
Yupo shemeji, yupo ndani shemeji.
Yupo.
Ndio.
Vipi, unaishi chumba chako peke yako au mnaishi vipi, life gani?
Kama kawaida ndani kila mtu ana chumba chake. Yeye ana chumba chake na mke wake, mimi nina chumba changu ndani.
Unaweza ukatuitia kidogo tuweze naye kufanya naye interview exclusive.
Ana shughuli ya kufanya huko ndani huko.
Shughuli ya Okay, tukimzungumzia Ney wa Mitego ni mwimbaji vipi, na wewe kwa upande wako unaimba?
Ndio. Hata mimi naimba, nimefuata nyayo za kaka.
Wewe unaishi hapa pamoja na shemeji yako. Vipi? Ney wa Mitego ana nyumba nyingine na nyumba zaidi ya hii labda ambayo amejenga?
Ndio, zipo nyingi amejenga tu. Kaweka wapangaji, zipo zimekaa. Sio hii tu. Zipo nyumba zingine.
Mbali na maisha yake ya muziki, biashara gani ambazo unazifahamu za Ney wa Mitego?
Ni biashara nyingi, hategemei muziki, ana kazi nyingi tu. Ana biashara za kufanya nyingi na hategemei muziki yeye. Kama wasanii wengine wanavyotegemea muziki, yeye hategemei muziki.
Ni issue gani?
Sio mpaka ujue yote, ana kazi nyingi. Elewa hilo kwamba ana kazi nyingi na hategemei muziki.
Ki maisha tu kinyumbani tuzungumzie. Kwa wewe ambapo unaishi naye hapa kwamba unaishi na shemeji yako vipi, familia labda upande wa Ney wa Mitego, familia yake kama yake hapa, labda na watoto wangapi, nini na nini?
Kuna watoto watatu wako hapa ndani. Na tunaishi safi kabisa.
Watoto wote ni wa Ney?
Ndio, wote ni wanei. Ila wako shule. Hawako hapa nyumbani, wako shule. Ila likizo tunakuwa nao hapa nyumbani.
Ni wote wa mama mmoja au mama tofauti?
Wote wa mama mmoja. Wote ni wa mama mmoja. Ndio.
Wewe kwa upande wa mziki labda kama kakako anaimba, wewe ni shughuli gani ambazo unazifanya?
Hata mimi mwenyewe vile vile kuna shughuli zangu ambazo nafanya, lakini na muziki nafanya.
Mbona sasa bado hujafahamika, watu hawakufahamu, ukiachilia labda kama shughuli zako unazifanya watu hawakufahamu? Tunaona umetupia vitu hapo.
Ndio, sikatai, lakini kufahamika nitafahamika, na brother alisema atanipa support kubwa, ila nisiwe na haraka.
Sababu ni gani mpaka sasa hivi hatujaona kazi yoyote labda kama unavyojiita kwamba ni msanii?
Kazi zipo, lakini ile kufahamika kiukubwa kama wengine bado. Shughuli zipo nilizotupia, zipo mtandaoni, lakini issue bado kuvuma zaidi.
Mbona hata interview yoyote hatujaona ukiifanya, labda ukiashiria kwamba wewe ni mwanamuziki ambaye tayari unafanya, au ngoma zako bado ziko chini kama hazina kiki kama za bla zako?
Nyimbo za Blaza ukiniambia hazina kiki unakuwa unachekesha wewe.
Nyimbo za Ney zina kiki, yani ni nyimbo za matukio matukio, siasa, japokuwa amepungua.
Ndio, lakini sasa mimi bado ni yule msanii wa chini. Sivyo, na ukitaka kuwa juu usiwe na haraka. Nenda taratibu.
Sikufahamu, naweza nikakusearch hapa, unatumia jina gani?
Ndio.
Nani na?
Naitwa Steve Ngambo.
Steve Ngambo.
Ndio.
Ina maana hapo unamhakikishia mtazamaji anayekutazama kwamba Akiweza kutafuta Steve Ngambo anapata kazi zako ambazo moja kwa moja umeziachia.
Kabisa, na zipo nyingi za kutosha.
Zipo ngapi kwa? Sasa kama nyingi za kutosha, ina maana unaashiria kwamba unafanya mziki muda mrefu. Umenielewa? Ina maana kuna ngoma zaidi ya kadhaa, si ndio? Na umefanya, ina maana Ney hajazisupport kwamba mpaka ziingie on trending, zishibe au zikae vizuri.
Nilikuwa siko karibu na blaza, lakini saizi nimejivuta karibu na blaza, nadhani matokeo yote mtaona.
Tuzungumzie kimziki mziki, maisha ambavyo umeanza labda kwenye harakati za mziki. Hii ni baada ya blaza yako kuwepo kwenye mziki au ulikuwepo before?
Hapana. Nimeanza kabla blaza kwanza na mimi ndo nikafuata nyuma.
Ina maana unataka kusema wewe ni mkongwe kumzidi
Hapana, la hasha, yeye ndo mkongwe, mimi nimefuata nyuma yake.
na mziki wako. Tatizo ni nini kubwa? Changamoto gani ambazo unakutana nazo mpaka sasa hivi bado hujatambulika, watu hawakufahamu?
Support, nilikuwa niko mbali na support, lakini saizi niko na blaza, nadhani support nitapata support kubwa sana.
Ni vitu gani ambavyo vilikuwa vimekukwamisha wewe kuto kupata support kwa haraka zaidi au kuto kujulikana, au mahusiano gani yalikuwepo kati ya wewe na blaza yako Ney?
Yeye blaza alikuwa yuko mjini, mimi nilikuwa niko kijijini, na unajua kule kijijini upatikanaji wa pesa ni adimu. Lakini nilivyomuelekeza kaka na baadhi kaka kama amezisikiliza, bahati nzuri akaniita akasema kijana njoo. Na mpaka saizi niko naye ananipeleka studio nini, ila nadhani mambo taratibu taratibu itakuwa poa.
Watu wanaamini kwamba mziki lazima ujiboost kwanza kwa waganga, madawa madawa, ushirikina upige sana. Na upande wa Ney wa Mitego tukiangalia ni mtu ambaye sana anajihusisha na imani za kishirikina za kifrimason. Hii vipi ina support sana kwenye swala lako? Naamini kwamba na wewe ukikaa kwenye njia hizo utatoboa kimziki?
Si kweli kwamba mambo ya uganga sio nini, sio kweli. Ni uimbaji wako na jinsi unavyojituma. Ukiwa unajituma nini na ukiwa unaimba nyimbo za ujumbe, nadhani watapokea vizuri tu.
Kwa hiyo uamini kwamba wewe ukikaa kwenye swala la ambalo Ney wa Mitego anasimamia, hii ni kiki au ni live kweli Ney wa Mitego yupo Freemason?
Hiyo ni kiki tu, haipo Freemason.
Au unasadiki kwamba na wewe ukitumia kiki ya kishirikina ya kifrimason unaweza ukatoboa, na ndio maana mpaka sasa hivi bado hujajulikana?
Si kweli. Sio mpaka nitumie kiki. Ni kueleweka tu, yani wananchi tu kwa ujumbe mzuri nini na jinsi unavyokuwa unaimba zile nyimbo zako, nadhani watapokea tu. Sivyo?
Umesema jina gani? Tumeona nyimbo hapa Steve Ngambo,
Steve Ngambo.
ambayo unaielewa katika hizi listi ambayo unaicheki hapa, ni nyimbo gani ambayo hata mtazamaji anayekutazama akiingia kwenye peji yako listi ya YouTube akaitazama tukireview, ni nyimbo gani kali?
Kuna Baikoko, kuna Miuno, nyimbo kibao na kadhalika.
Katika nyimbo ulizoimba ni msanii gani mkubwa ambaye labda umeweza kufanya naye?
Harmonize.
Fanya na Harmonize.
Ndio.
Harmonize msanii mkubwa, umefanya naye ngoma lakini haijatoboa.
Bado nadhani sio muda mrefu nini nitaiachia, bado iko mtandaoni nini.
Unaona hapa sioni hapa, naona tu Steve Ngambo. Nyimbo nyingi, kwa nini unaimba peke yako?
Ni harakati tu za ambazo mimi naimba mimi hapa, mimi kama mimi.
Lakini wewe unaishi na Ney wa Mitego, hakuna nyimbo hata moja hapa nikiona kwenye listi yako ambayo umemshirikisha blaza yako. Hii inaashiria kitu gani?
Nilikuwa bado sijakaa naye sawa, afu na brother alikuwa yuko busy busy nini kazi kazi zake, lakini kwa saizi ametulia, nadhani kuna ngoma tutaiachia sio muda mrefu.
Kwani bado unasoma?
Kwa saizi nimeshamaliza chuo nini, niko maskani tu saizi.
Ina maana ukiachilia chuo, blaza yako alikuwa anataka ufanye harakati za chuo, au wewe ndio ulikuwa una force sana uingie kwenye muziki?
Mimi ndo nilikuwa na force kwa sababu mziki upo kwenye damu.
Ina maana ulikuwa unakinzana na blaza yako.
Ndio.
Kwa unataka kuniambia una mpango gani kuhusiana na mziki pamoja na kaka?
Na mipango mikubwa tu, nadhani huko mbeleni watakuja kuona mipango yangu. Sio kwa saizi, ila kwa hapo baadaye mbeleni hapo nini watakuja kuona mipango yangu.
Kimaisha maisha mnavoishi, shemeji kaka yupo sasa hivi, unaishi na shemeji yako, Au mna changamoto zozote ambazo labda shemeji anazionesha au wewe labda shamla shamla, Kwa sababu ndugu, lakini unaishi na ndugu wa kaka yako, pengine kanga ikadondoke na kwa
Hapana, mimi na shemeji yangu tunaishi vizuri na tunaishi kwa kuheshimiana, ni kama baba mmoja mama mmoja.
Kwa nini unaishi hapa usiende kwenye nyumba nyingine ambayo Ney wa Mitego
Unajua kiharakati ya maisha bado sijakaa poa. Na ndio maana brother akanisupport kwamba kaa hapa, baadaye nini mambo yangu yanakuja kukaa poa. Natoka naenda zangu mbele na mimi hapo.
kisha toboke?
Ya, na kimaendeleo yangu tu.
Mipango gani unayo kwenye mziki wako Steve?
Mimi nina mipango mingi kama nilivyokuambia hapo awali, nina mipango mingi afu tena vile vile nataka nielimishe jamii kae poa katika mstari. Sivyo?
Vipi nyimbo zako tukireview hapa zinahamasisha, una base sana kwenye siasa, mapenzi au harakati gani? Yaani mziki wako unaelimisha sana kwenye
Yaani mimi pote upo, kwenye mapenzi upo, kwenye vyama upo, kwa wanafunzi, yani kuelimisha, yani kila sekta nipo.
tukiangalia nyimbo za Ney wa Mitego sasa hivi zimebezi sana kwenye mapenzi, ukiachilia sana alikuwa na bezi kwenye harakati kwamba kuingia sana upande wa siasa. Hii kwako unafikiri itakaye?
Hapana, akafanya vizuri kwa sababu nini? Anaenda na nyakati za saizi. Unajua mziki unahama, una ile desturi ya kuhama. Kizamani, saizi unakuja kisasa. Kwa saizi yeye yupo kisasa, haupo ile amekaa kizamani.
Okay, vipi? Naenda muite shemeji tuweze kufanya naye mawili matatu kuzungumzia kuhusiana na hii swala. Au
Shemeji nimesema ana shughuli ndani.
tunaomba tuingie basi pamoja tumuone hata huko huko.
Anyway, unajua nini? Kwa sababu mmekuja kwa kurupuka, hebu pangeni siku nyingine ambapo anakuwa hana shughuli yoyote. Maana hapa na shughuli hapo ndani inatakiwa atoke tena. Kuna sehemu anaelekea, gari ile pale Simoni namsubiri yeye. Unaona? Kwa atapomaliza nini? Nyie pangeni tu siku yenu ambapo mtakuwa mko be free, mtakuja mtamchukua.
Okay, poa, watambulishe mashabiki ambao sasa hivi wanaweza kukupokea na kuanza kukusikiliza, kukufahamu kuhusu kazi zako, wanazipata vipi na kwenye mitandao ya kijamii unatumia jina gani?
Hilo hilo Steve.